Wakazi wa Shelui tuliomba kituo cha afya, tulimuomba pale barabarani. Mheshimiwa akasema naenda likizo nyumbani, lakini mwezi wa 12 baada ya kuwa nimemaliza mwezi wa kwanza nitawaingizia fedha zile mlizoziomba kuhakikisha kituo kinapatikana hapa, kwa sababu tulimueleza changamoto za Mlima Sekenke. Baada ya kuwa tumeomba mwezi ule ule wa kwanza mwaka wa 2020 Mheshimiwa alituletea milioni 400 za kuja kutujengea kituo cha afya pale. Majengo yamejengwa na wale wakandarasi walipewa siku 120, majengo yamejengwa, lakini mpaka leo kile kituo hakijafunguliwa. Na wakija wasaidizi wa DMO sometimes wanakuja na mkuu wetu wa wilaya, tukiuliza na kuhoji juu ya kituo kile kwa nini hakifunguliwi, wanatuambia kwamba kile sio kituo cha afya. Sasa tunataka majibu leo. Wakazi wa kata ya Shelui na tarafa kwa jumla tujue kile ni kituo cha afya kama tulivyoomba ama ni nini pale, kwa sababu majengo yako tu na mpaka sasa hayafanyi kazi, na mule ndani wameweza kutuwekea mpaka milango ya Cyprus, na pesa ya juzi kati imekuja tena, waliosema wameomba hela ya mara ya pili kuja kukamilisha wakapewa kama milioni 120, lakini hata hiyo hatujajua wamekarabati nini, na hiyo hela imeshapigwa hatujui, na kituo hakijafunguliwa mpaka leo tokea 2019. Asante.
DMO njoo hapa. Sasa wewe msimnyang'anye microphone, yuko wapi? Haya, kaa hapo na microphone yako. DMO njoo hapa, simama hapa. Sasa muhoji.
Ndio bwana DMO.
Naomba msikilize.
Mara kadhaa wasaidizi wako wakifika kwenye mikutano yetu ya taarifa za ile miezi mitatu ya kijiji cha Nselembwe,
Haya, wewe tupe majibu. Ni kituo cha afya, ni zahanati au ni guest house?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kituo cha afya. Zahanati ya Shelui kwa sasa hivi kuna jengo la zahanati ambalo linatumika.
Kama ni kituo cha afya, kwa nini tangu 2019 hakifanyi kazi?
Mheshimiwa Mwenezi, 2019 ni kweli tulipata fedha milioni 400 na fedha hizo ziliingia Januari 2020. Tulianza ujenzi wa majengo matano: jengo la maabara, jengo la kufulia.
Awe twende, kwa nini hakifanyi kazi?
Ile milioni 400 Mheshimiwa Mwenezi tuliitumia ikaisha, majengo yakashindwa kukamilika. Lakini kupitia mbunge tuliongezewa fedha, kile kituo kimekamilika na huduma zimeanza kutolewa. Msikilizeni basi.
Tumepigwa tuyapigwa?
umepigwa.
Haya, tuambie changamoto ni nini?
Changamoto, tulipokea fedha za vifaa tiba milioni 800. Tulishaagiza vile vifaa. Mpaka sasa hivi baada ya kuongea na MSD na mkurugenzi wangu yupo, MSD wanaanza kusambaza vifaa vya upasuaji kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo sisi tunachosubiri sasa hivi ni vifaa vya kufanyia kazi.
DMO kandarasi ilikuwa ni ya miezi 4 tu, mpaka sasa ni miaka mingapi tokea 2019?
Haya, twende naye taratibu tu. Tunaomba kujua
Naam.
wakati mnaagiza vifaa,
Ndio.
maana jengo lilikuwa limekamilika.
Majengo Mheshimiwa Mwenezi unaweza hata kwenda kuyaona yamekamilika kwa sababu tuna majengo matano. Huduma za maabara zinafanyika pale
Kwa hiyo nyinyi mmekwama kufanya kazi kwa sababu vifaa havipo.
kwa sababu ya vifaa, na mwaka huu tumeambiwa tuombe MSD na MSD wameanza kusambaza kwenye wilaya jirani, lakini baada ya kuwasiliana nao, kwa sababu oda tumeshafanya, Shelui tumewekea milioni 225 kwa ajili ya hivyo vifaa, wametuambia kuanzia wiki ijayo Jumatatu wataanza kusambaza.
Haya, naomba unisaidie kitu kimoja. Mara ngapi mmeonana na ofisi ya DMO mkapata majibu ya namna hii?
Si chini ya mara 5 tena, akiwepo mkuu wa wilaya. Tunafanyia hapo rest house, mikutano yetu tunafanyia pale. Tukiuliza na DC huwa anawasimamisha jibu. Tena bahati mbaya ama mzuri, leo yeye DMO akasema kile ni kituo cha afya. Wakazi hao wa kijiji cha Nselembwe na kata kwa ujumla Huwa wanasikiliza yale mazungumzo ya wasaidizi wake, wanapingaga kwamba kile sio kituo cha afya. Wanasemaga kile sio kituo cha afya, na sisi tuliomba kituo cha afya na majengo yaliyojengwa pale yana hadhi ya kituo cha afya.
Haya, kwa hiyo tumefanya mambo matatu. Moja, leo tumekubaliana kwamba kile kituo cha afya sio zahanati.
Ndio.
La pili, tumekubaliana kwamba wana vifaa wameshapewa fedha, wanasubiri kutoka
Bohari ya dawa.
Bohari ya dawa.
Ndio.
Sasa wewe ni DMO, uko chini ya waziri wa fedha.
Ndio. Ndio.
Ninawapa wiki moja wewe na waziri wako wa fedha, vifaa vile vimeshafika.
Akifunguliwa mheshimiwa.
Kufika ndio kufunguliwa. Yaani mna wiki moja. Waziri wako wa fedha hawezi kushindwa kuwapata hao watu. Mtumieni mmalize matatizo ya wananchi.
Sawa, mheshimiwa, tumepokea.
Eh?
Tumepokea.
Au mnaenda kunywa chai tu nyumbani kwake?
Hapana. Hapana.
Wewe na waziri wako wa nini? Wa fedha, mna wiki moja kituo cha afya kifanye kazi.
Tumepokea mwenyewe.
Sababu kama hela ameshakupa sasa wewe mna, yani hela unayo. Ungekuwa mdai hela waziri wa fedha tungesema wizara haijatoa nini? Haya, wale vijana wale. Stendi. Imekuwaje? Ah, mkurugenzi Joe, stendi kwa wapi? Mkurugenzi stendi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.